Baba, asante kwa pizza.
Jishukuru mwenyewe.
Lakini baba, kuna pochi niliiweka chumbani kwangu ilikuwa na hela, lakini sasa hivi siioni.
Kama nilivyokuambia, jishukuru mwenyewe. Maana mimi siwezi kutoa hela zangu kukununulia pizza. Hiyo hela yako ndio nimeitumia kukununulia.
Baba, mimi nataka hela yangu. Yaani mimi najibana shule nisile, natunza hela yangu nije nifanyie biashara nikimaliza shule. Halafu unakuja tu kuichukua kirahisi.
Ila ndani ya pochi yako niliona kulikuwa kuna bangi. Kwa hiyo nenda nje ukanitafutie fimbo nzuri. Ukirudi hapa na kulipa hela zako zote.
Basi hizo hela baki nazo tu baba yangu. Usipate hasara bure, mimi si nimeshakula pizza.
Haya, sogea hapa uchukue bangi zako basi.
Aku, kwanza hiyo pochi sio yangu.
Ni ya nani kama sio yako?
Hata sijui ni ya nani, mimi mwenyewe niliikuta tu chumbani kwangu nikaitumia kuweka hela zangu. Baba, muda wa tuition umefika, naomba niende, nitachelewa.
We nenda tuition, ukirudi jioni utanieleza vizuri kuhusu hizo bangi.
Sawa baba.
Uko wapi sasa hivi?
Nipo tuition baba, nasoma.
Kizibo, unanidanganya mimi baba yako?
Hapana baba, sikudanganyi. Kweli nipo darasani najisomea. Na kama ukigundua kuwa sisomi nifukuze nyumbani.
Ehe, uko tuition unasomaje na umeacha begi la madaftari nyumbani?
Da, halafu kweli sijui hata nimesahau vipi kuchukua begi. Nisamehe tu baba yangu.
Usijali mwanangu, nimekusamehe. Kusahau ni kitu cha kawaida kwa kila binadamu.
Asante baba.
Lakini si upo darasani?
Ndiyo baba, nipo darasani.
Kwa nini unaongea na simu darasani?
Lakini baba, wewe si ndio umenipigia?
Wewe naona sasa umeshakuwa na shule imekushinda. Sasa kuanzia leo nenda kajitegemee, sikutaki kwangu.
Yes. Shikamoo bibi.
Marahaba mjukuu wangu. Mbona usiku na mabegi mjukuu wangu?
Nimekuja kuishi na wewe bibi.
Wow. Karibu ndani mjukuu wangu.
Halo, shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Nashukuru mjukuu amekuja kunitembelea. Anasema kuanzia leo atakuwa anaishi huku. Kwa hiyo itabidi uniongezee pesa za matumizi ili niishi na mjukuu wangu.
Haina shida mama, naomba simu niongee naye.
Halo.
Wewe kuku mwenye kideri.
Mimi sio kuku kwa sababu sasa hivi haunifugi tena. Umesema nihame nyumbani kwako, nimehama. Niache nijitegemee zangu kwa amani.
Na kuita kuku kwa sababu ukiambiwa huelewi. Nimekuambia uhame ukajitegemee, na sijakuambia uende ukaishi kwa bibi yako.
Sasa nikiishi kwa bibi tatizo liko wapi baba?
Hapo ni kwa mama yangu mimi, wewe unatakiwa ukaishi kwako.
Huo sasa utakuwa ni uonevu. Mimi siwezi kwenda kuishi kwangu kwa sababu hata wewe unaishi na mama angu.
Eti unasema nini we mtoto?
Ee, na mimi naishi na mama yako.